This is BMTV online channel.
Michezo, lakini tumerejesha michezo katika wakati ambao bado maambukizi yetu ya ugonjwa wa COVID-19 yamepungua sana. Mikoa mingi mpaka ripoti ya leo kuna sifuri, unakuta kuna mgonjwa mmoja, lakini ugonjwa kitaalamu bado upo na ni ugonjwa wa maambukizi. Kwa hiyo tulitoa mwongozo unaohusu masuala ya afya michezoni. Kwa hiyo nimekuwa nikipita kama kiongozi wa wizara kujiridhisha na maeneo mbalimbali namna ambavyo wameanza kupokea mwongozo, wanautafsiri na wanauelewa. Kwa hiyo nimeshakuwa Mwanza, nimekagua viwanja Mwanza, nilikuwa Shinyanga, nilikuwa Singida, nilikuwa Dar es Salaam, nilikuwa Tanga, leo tuko Dodoma makao makuu. Nafahamu kesho kutwa kuna mechi hapa kubwa kati ya Yanga na JKT Tanzania. Kwa tulikutana na wadau mbalimbali, sio soka tu, wa michezo mbalimbali, kukumbushana kuhusu mwongozo, kupeana ufafanuzi kwenye changamoto, na kote ambako nimepita nimekumbushia mambo makubwa ya msingi matatu au manne. Kwenye viwanja vyote kuwe na maji tiririka, mashabiki na wadau wengine wanawe au watumie vipukusi mnaita sanitizer, lakini watu wapimwe joto, lakini wakija viwanjani wahakikishe wanazingatia umbali wa mita 1. Na kwenye viwanja vingi kiukweli ambako nimepita nimeona utekelezaji umekuwa mzuri, na changamoto ni ndogo ndogo kama nilivyosema pale kwenye kikao. Unakuta mashabiki wengine wamekuja na rafiki yake, kwa hiyo wao kuweka mita 1 anaona kama hataweza kuongea na rafiki yake, wanabanana kuongea. Sasa ile ni kukumbushana tu, lakini kwa ujumla nashukuru sana waandaaji wa wamiliki wa viwanja, viongozi wa vilabu wametusaidia sana kufikisha ujumbe. Mpaka sasa kwa raundi ambazo zimechezwa kuanzia juzi na jana, hakuna changamoto kubwa ya kusema sasa tufanye kile ambacho tulikiahidi. Maanake serikali imeahidi na imesisitiza uwanja au eneo lolote la michezo ambapo tutaona ukiukwaji mkubwa wa kanuni za afya michezoni, huo uwanja utafutwa, na nimesisitiza sana hapa hazitumiki kanuni sio za bodi ya ligi, sio kanuni za nani, inatumika sheria ya public health ambayo ni sheria ya afya ya umma. Serikali ndio itachukua hatua, lakini mpaka sasa tunashukuru tumekwenda vizuri.
Asante sana.
This is BMTV online channel.